Engagement nzuri. Kuna mwingine anapata pesa kwa kuonyesha lifestyle yake tu. So kwa dancers naweza nikawashauri watumie social media vizuri, wapate, watengeneze engagement, wapush.
Okay.
Sio lazima ufanye kusubiri msanii akulipe ili mradi ufanye nyimbo. Ukiona nyimbo ina potential kukuongezea engagement, kukuongezea followers, we fanya, fanya, fanya. The more unapata followers wengi, makampuni yatakuona, sio lazima msanii akuone.
Yeah, sure.
So nowadays tunapata kazi kutoka kwa makampuni, unapata kazi kutoka kwa wasanii. Yaani sehemu za kujipatia hela zimekuwa nyingi, na kama hivyo dance classes. So niwaambie tu watumie social media vizuri, wasitumie social media kupost post na kusema najua tu kesho kutwa tu nitakuwa superstar.
Okay.
No, wawe wana strategy, yani kwamba na post kwa sababu nataka ku reach sehemu fulani, sio tu awe superstar and that's it, au kupost tu ndo kutakufanya ukiwa una post every day kutakufanya uwe superstar na kupata hiyo pesa kupitia dancing. No, plan vitu vyako vizuri, fanya mazoezi, fanya kitu ambacho ni legit, utafanikiwa.
Angel Nyigu huwa ni mlevi
No, mi sio mlevi.
ila ni mnywaji.
I wouldn't say that. It's kind of
Maanake naona auti nyingi, yani mwenyewe ni watu wa kula bata sasa. Sasa mimi najiuliza kwa sababu hakuna bata ambazo hazihusishi unywaji.
au siwezi kusema kwa sababu nitakosa madili ya pombe. Au yaje tu, yaje, yaje. Tunapokea hizo pesa. So yeah.
Yeah.
Nadhani umenielewa, nimekujibu vizuri.
Mtu wa kucheza na fursa, nimeshakuelewa. Maanake hapo hapa anachocheza nacho huyu ni fursa, lakini tushagundua kwenye upande wa ulevi, maanake huyu mtu hatuko naye. Nilikuuliza hivyo kwa sababu gani? Kuna muda huwaga mna vibe. Na hii ni kwa nakujaje kwenye confidence. Unajua Angel ni moja kati ya madansa ambao wana confidence kwenye stage. Kwenye stage kila mtu anaingia. Kuna mtu kweli ni career yake, lakini kuna ka confidence fulani hivi. Huwa una confidence, nikajua labda ni over by boosting.
Influence ya no, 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 no. Mimi hapa hata kama nimeamua ku have fun, huwa nawaambia pia timu yangu try ku have fun ukishamaliza kazi. Kwa sababu ukishaanza kuweka pombe na unaenda kufanya kazi, utalewa zaidi, uende ukaharibu, ukavunjike miguu huko stejini na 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 na. So chochote unachokiona pale stejini, it's me, natural me. Sijai jiboost na kitu chochote before kwenda stage.
Sawa, yule Angel ambaye alikuwa ni mchezaji, ndoto zake zikiwa ni mchezaji wa mpira, na huyu Angel ambaye aliamua kubadilika na kuwa dancer, unadhani ni yupi ambaye sasa kwenye akili ukijiangalia pap, ukikaa ukilala ukiangalia yule Angel ambaye angekuwa mchezaji na huyu Angel ambaye sasa ni dancer, yupi Angel bora na ambaye amekuja kutimiza ndoto?
Kwenye mpira nisingetoboa ndugu yangu. Nisingetoboa kabisa.
Kweli?
That time nasema na no, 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 nisingetoboa.
Singekusajili Yanga Simba huko.
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, wakati niko shule nilijaribu mpira, nilijaribu muziki, nilikuwa napenda kuandika, kujaribu kuandika andika.
Ungekuwa dabi. Yeah.
Lakini nikawa najaribu kuimba imba, lakini nilikuwa si shine. Kuna watu walikuwa na shine zaidi yangu.
Okay.
Lakini nikicheza nilikuwa na shine. Bwana wewe ukija bwana yeye Mugabe Secondary School, Angel Nyigu dancer. Yaani nipo shuleni watu wanajua bwana huyu dancer.
Ah, dancer.
Lakini sio mchezaji mpira.
Ila sio mchezaji mpira.
Mind you, nilikuwa na kiongozi wa michezo, nafanya all those movement, lakini nilikuwa si shine at all.
Na ulikuwa unacheza namba ngapi?
Nilikuwa nacheza namba 2 beki.
Ulikuwa full back kumbe? Ukutu ungeenda Madrid. Inawezekana unasema hii Madrid ulioenda kwa sababu ya dancing, ukutu ungeenda kama mchezaji sasa.
Nisingetoboa, sio kipaji changu kabisa. Nilikuwa natafuta tafuta, unajua tu lazima utafute tafute kila siku.
Yeah, tumebakiwa dakika chache kwa sababu kuna wengine ambao watakuja, japo tutaendelea lakini bado dakika chache. Nataka nifahamu sasa cha mwisho kwa kumalizia malizia kabisa. Angel huyu ambaye tunamdescribe ni ana full package, lakini Angel anawezaje kusimamia vitu vyote? Angel asimamie kusafari, Angel asimamie nini? Hatujui kuona meneja wa Angel. Angel na meneja au umeamua kujimeneji pesa zote zikae mfukoni, wewe mwenyewe ndio connect madili?
Mi sitaki kuwa downgrade watu, lakini I feel like bado sijapata mtu sahihi wa kumanage talent yangu.
Okay. Ah, okay.
Ushaiona dancer na manage worldwide?
Ah, of course. Ah, bado sijaona.
Hujai kuona, right?
Yeah.
Kwa sababu watu wengi hawajui kumanage talent ya dancer. Ndio maana hata duniani dancers wengi wanakuwa under agents.
Yeah.
Hawawi under management, wanakuwa under agents, ambao agents kazi yake ni kumtafutia dancer kazi na kumpigia, bwana nina kazi fulani, kama you are available pull up somewhere tufanye kazi. So for me, I wish nipate manager ambaye atani understand mimi nataka nini na ajue anaipeleka wapi talent yangu. Lakini so far yes, na manage kila kitu.
Sawa, common. Kwa niaba ya siku ya wanawake duniani, unamwambia nini Angel?
Da.
Huyu hapa Angel.
Anacheka.
Unamwambia nini?
Mimi sina cha kusema, yani kuongea sana siwezi, yeye anaelewa.
Yeye anaelewa.
Anaelewa. Yaani anaelewa nini Samia? Unajua yeye anaelewa ndio. Hapa sasa hizi unajua sio Angel. Hapa ni Tony Skills na wale ambao wanamsikiliza zaidi ya milioni 40 wanakusikiliza wewe. Tanzania nzima tunasikika. So wanataka kusikiliza unamwambia nini Angel?
Mimi nachomwambia tu azidi kupambana.
Kupambana.
Yeah.
Okay.
Bas.
Hicho tu.
Hicho.
Wanakupa moyo. Tuje hapa sasa.
Wanaelewa mapambano sio magumu. Sio mepesi.
Sio mepesi.
Kabisa.
Chomi.
Naam.
Hem, tuambie mwanangu unasemaje kwa Angel? Nataka umpe moyo wake akiwa hai kwa sababu hizi clip zinahifadhiwa. Ili siku mkigombana tu tunarudi pale kwenye clip. Tunakuja tu tunairudisha ila mnakumbuka. Hem sema maneno machache kwake.
Mungu ampe nguvu.
Okay.
Moyo wa uvumilivu.
Okay.
Avumilie.
Aendelee kuvumilia.
Aendelee kuvumilia.
Tukawa nyewe wasumbufu eh. Ndugu mkorofi pale si ndo msumbufu pale zaidi.
Huyo huyo.
Hiyo chuma msumbufu ongo.
Mimi nimemuundia kikao kabisa. Yaani ananiboa.
Okay.
Leo namsema hapa on air.
Twende.
Kiburi.
Ana kiburi.
Co.tz.
Usifanyie hivyo bwana. Mbona uko na kiburi Rastborn? Rastborn wewe unazungumza hem tuambie kitu kimoja kwa Angel Nyigu.
Amna, mimi nafurahi kufanya naye kazi.
Okay.
Nampenda na naomba Mungu tuzidi kufanya kazi. Na tuzidi kuelewana.
Amen. Amen.
Amina. Angel, dakika tumebakiwa nazo 3, maswali ni mengi, vitu ni vingi, si unaelewa? Bado ni vingi sana. Lakini hapa katikati tuna lisali moja ambalo kuna watu ambao wanatangaza lao lazima wapite nalo. Sasa kwa sababu ya kumalizia malizia, hapa kuna ujumbe wa mtu wa mwanamke duniani akasema umeudedicate kwako. Huyu mtu alituma voice yake note ikawa inaeditiwa na mpaka sasa ndio inatumwa sasa tui play hapa uisikilize.
Okay.
Lakini moja kati ya vitu alivyovizungumza alisema Angel sijawahi kufanya naye kazi sana, lakini kwa uchache ambao nimefanya naye nafurahi sana. Moja kati ya wanawake ambao wameipandisha dancing kwenda juu ni yeye. Hongera sana kwake, na anasema anashukuru Mwenyezi Mungu kukufahamu wewe. Huyu si mwingine ni dansa wa Mario anaitwa Papi K. Kwa anaongea naye kwenye simu, lakini pia akatuma voice note yake. Bahati isivyo bahati bado inaeditiwa. Sasa nataka tuje hapo kwanza, yapokee kwanza hayo na voice note utaisikiliza.
Wahala.
Cha pili, mimi nitazama clip ambayo mliwahi kucheza wewe na yeye. Ile clip binafsi mimi ni mtu ambaye anajua entertainment, kwa nikajua hapa ni dancing inaendelea. Comment zilizoshuka chini zote zinasema wewe na Papi mnapendana na mmependezana na ni wapenzi. Papi alikuja hapa, yeye na Bwai, yeye na nani? Na DJ na Dadi. Nikauliza baadhi ya vitu, yeye aliniambia kiukweli anampenda sana Angel Nyigu. Yaani kitu alichokisema clip yake anasema anampenda sana nani? Angel Nyigu, hawezi kuishi bila yeye. Nikamwambia ngoja, hii ni kimapenzi au kiurafiki? Yeye akasema mimi binafsi. Uzuri boy alikuwa amekaa hapo alipokaa Chomi, akasema mimi namuelewa Papi anampenda sana Angel ki serious. Do you guys dating or kuna namna ambavyo unaona kabisa na upendo ule wa dhati kwako wa kimapenzi?
Hajaonyesha.
Unaziona?
Mimi sijaona bado, taarifa sina, wewe ndio unanipa.
Mimi ndio nakupa taarifa? So kweli bwana.
Kweli unanipa taarifa wewe. As you said, unajua sio mtu wa kwanza kucheza naye.
Okay.
So it's kind of normal akiona Angel anacheza na mtoto wa kiume. Na mimi sifanyagi hizo video sana. So labda walivyoiona walikuwa wao. Something new na wana wish mimi ni mpost mpenzi wangu bado.
Ni wao Ila ndio hivyo haumposti. Wanawishi sana umposti ila haumposti.
Not yet bado.
Haya jamani, na dakika 30 hapa Tony Skills, mimi niko hapa, Angel Nyigu yuko hapa na Chomie na wengine wengi ambao tuko nao hapa. Hawa ni dancers ambao wao wamehakikisha kwamba wanaifunga siku ya dancing, lakini kwa mengi zaidi ngoja kwanza tuwacheki watu wa Dodoma wao wanasemaje.
Makofi na vigelegele kwako, makao makuu ya nchi 89.7 Bongo FM Dodoma. Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza.